Pamoja na mchekeshaji mahiri hapa Bongo Kitale ameongea na E-Newz kuhusiana na mpango wake wa kuachia filamu mpya ambayo yeye na marehemu Sharo Millionaire wamekuwa wakiifanya katika siku za mwisho kabisa za uhai wake, kazi ambayo amesema itawagusa kipekee sana Watanzania. Kitale ambaye hadi wakati huu ameonyesha kuwa mwenye huzuni kubwa kwa kuondokewa na rafiki yake wa karibu, hapa anaeleza kazi hii.
Kuna movie mpya ambayo nimefanya naye marehemu, tulifanya Tanga chini ya usimamizi wa Mudi Suma, ambayo kiasi fulani yeye ndo alikuwa anatugia sana support kati yangu mimi na marehemu Sharo Meloni mpaka hapa tulipofikia, mpaka mwenzangu alipoiaga dunia. Kikubwa nayo inatarajia kutoka, najua watu wengi watalia, unajua kuna vitu ambavyo Sharo alikuwa anafanya lakini mimi kwa sijui kama ahadi yake, ila kama utabahatika kuiona ile movie unajua kabisa kwamba mshikaji muda wake ulikuwa ushafika tayari.
Msanii huyu pia alitumia nafasi hii kuongelea mtazamo wake juu ya dawa za kulevya kutokana na watu wengi kumchukulia kama teja wa ukweli kutokana na nafasi anayocheza kwenye maigizo yake.
Mimi binafsi yangu naweza nikatoa ombi kwanza kwa serikali, kwa sababu madawa from nowhere kwamba mimi napata navuta, yanatoka wapi, yanafikaje kwetu wakati kuna ulinzi wa kutosha?
Mwanamuziki Avril Nyambura amedhihirisha kuwa mipango yake kuwa haitabaki tu katika maneno, na hii ni baada ya kukamilisha kutengeneza bidhaa zake za earphones, na taarifa zinafichua kuwa tayari mzigo umeshatua ndani ya Kenya. Hatua hii inahesabiwa kama moja ya matunda ya ubunifu wa mwanadada huyu, akifuata kwa karibu nyayo za wasanii maarufu kama Dr. Dre, Lil Wayne pamoja na RZA wa Wu-Tang Clan ambao kwa sasa ni wafanyabiashara wakubwa wa vifaa hivi vya muziki duniani. Hii pia ni dalili nzuri ya kuanza mwaka kwa Avril ambaye anafanya vizuri kimuziki na sasa akiwa tayari ameshapiga hatua kuingia kwenye ujasiriamali.
Alafu cheki wasee wakibambika.
Baada ya msanii wa kimataifa Mavado kuahirisha katika dakika za mwisho kuja nchini Uganda kwa ajili ya onyesho mwishoni mwa mwaka jana, licha ya kuwa ameshalipwa mpunga nusu, safari hii kwa mara nyingine msanii Conscious akiwa na supporter Chris Martin wanatarajiwa kuwasahaulisha machungu apenda burudani na nchi hiyo kwa onyesho kali. Conscious na Chris Martin watafanya onyesho lao mwezi huu ikiwa ni mkakati wa kuziba pengo kwa kila wananchi wa Uganda walichokikosa kutoka katika tamasha walilokuwa wakisubiria kwa hamu kutoka kwa Mavado. Tarehe ya onyesho hili bado haijatangazwa rasmi, ila kwa mujibu wa waratibu hadi sasa maandalizi yanakwenda poa.
I wanna say I lived each day until I died.
Mwanamama Beyonce Knowles ni moja kati ya wasanii ambao watapata nafasi ya kutumbuiza katika sherehe kubwa kabisa za kumwapisha Rais Barack Obama kuingia rasmi katika awamu ya pili ya urais wa taifa hilo. Mbali na Beyonce, Kelly Clarkson pamoja na James Taylor pia wanatokea katika orodha hii ya wasanii ambao watapata nafasi ya kufanya onyesho katika sherehe hiyo ambayo itafanyika tarehe 21 mwezi huu. Beyonce ataimba wimbo wa taifa kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa, wakati Taylor yeye akipanda jukwani kuimba wimbo maarufu My Country Ties of Thee, na Taylor kwa upande wake atapata nafasi ya kuimba toleo lake la wimbo wake wa America the Beautiful.
Was more than I thought it would be.
Yeah. Naitwa Jaji George, Squeeze Attack, nipo na mwenzangu hapo
Marcelina Miovela.
Tunaangalia E-Newz, Hala 5 baby, burudani sehemu ya maisha. Poof.
Tunafanya hivi kila siku na watu wengi wa ukweli katika E-Newz Hala 5. Karibu tena leo hii, na hii inawahusu sana hapa washikaji wa ukweli, japo wamebania hizo Hala 5. Nyie mnasema it's Martin, Emily and Kennedy watching EATV. Hala to all Don Bosco Didia students. Kuna Canon hapa lakini sio aina ya kamera. Mshikaji huyu anasema my name is Canon Abraham, I love EATV. Hala. Huyu hapa hajaandika ujumbe wowote ila jina lake ni Sincero Khalid, bila shaka anasema Hala 5. Jamail hapa yeye anaipa big up E-Newz, na hapa ya mwisho kabisa ni Hala 5 kutoka kwa Steven Kisima na Maisan kutoka Kilimanjaro, na wapa gwara sana EATV. enews@eatv.tv ndio anwani ya kututupia picha nzuri kabisa kama hizi za Hala 5, pozi lolote lile, ila hakikisha muonyesha vidole vyako vitano ishara Hala 5. Unaweza pia kurekodi video fupi ambayo inaambatanisha tukio lolote la kiburudani kwa kutumia simu yako na ukatutumia. Tafadhali endelea kufurahia shows kutoka EATV. Jina langu ni Margaret Richard, tazama yetu Hala 5 video kwa leo.
Hi, mimi naitwa Tina from Dar es Salaam. Hi kwa friends wote and fans. Naendelea kuangalia E-Newz East Africa Television. Hello.
E-Newz.